Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Kama mnavyoona hao ni mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wamekuja kwa tabasamu. Hadi aje bro?
Wasemaje? Sisi ndo Yanga na Yanga hakuna kama Yanga. Yanga kwa Simba ni mteja tu, Simba mteja. Siku zote Simba ana maneno ya kuongea mdomoni, sisi tunafanya vitendo. Yule mke wetu alisafiri kaenda Zambia, amerudi, anakuja kupata chuma chake kama viwili. Kama kawaida tunamgonga bao hizo, yani miaka 100. Simba hawezi kumfunga Yanga, iwe isiwe, kufa kupona, ima faima. Simba lazima agonge bao mbili. Tutakutana kesho Kariakoo.
Eh bwana, huyo ni shabiki wa Yanga. Kama mnavyoona mashabiki wengi wa Yanga wameingia hapa kwenye dimba la Mkapa kwa furaha kubwa sana. Watu wanajiuliza inakuwaje leo mashabiki wengi wa Yanga wamekuja kwa tabasamu na mbwembwe nyingi sana. Labda leo watashinda ngapi? Wengi wanasema kwamba leo Yanga watashinda goli 2, wengine wanasema labda 3. Eh bwana, Yanga inakuwaje bro?
Poa, mambo vipi?
Yanga leo mmekuja kwa furaha na shamra shamra nyingi sana. Inakuwaje?
Tunajiamini na timu yetu. Timu yetu iko vizuri. Kwa sasa hivi timu yetu kidogo alhamdulillah, tunasema hata sisi mashabiki wa Yanga pia tuna enjoy pia. Alafu sisi game yetu sasa hivi itakuwa kama sherehe fulani hivi yani. Kwa hiyo tumekuja kwenye sherehe.
Na Yanga mmekuja na vigoma hapa.
Leo mwanzo
Yanga habari ya watu wa Kariakoo.
Tumekuja na vigoma vyetu kwa sababu hii kama sherehe fulani hivi. Kwa leo sisi tuna Simba tunaenda kumuoa kwa mara nyingine tena.
Sawa, bwana, mashabiki wa Yanga. Hey.
Nini?
Hilo ni tawi la Yanga gerezani Kariakoo.
Watoto? Watoto wapi? Watoto wa mjini. Gerezani Kariakoo.
Sawa sawa. Bwana,
Mambo vipi?
Kwema bro.
Fresh.
Niambie.
Hali yako?
Salama.
Mbona mtafaruku? Kulikoni?
Naambia kwamba leo Yanga wamekuja kwa mbwembwe nyingi sana. Ume vigoma nini?
Kwani ni mara ya kwanza kuja Yanga kwa mbwembwe hizi? Ni mara ya kwanza?
Hebu niambie leo Yanga shamla shamla hizi kwa nini?
Sisi tumekuja kwa shamla zetu binafsi, haihusiani na GSM. Japo GSM ni wafadhili wetu na sio wadhamini. Kwa nini upande wa pili wanamuogopa GSM?
Upande wa pili wanamuogopa GSM.
Naam. Kwa nini? Nijibu basi. Kwa nini upande wa pili wanamuogopa GSM? Naomba majibu. Nijibu wewe. Kwa nini upande wa pili, au nisifiche Simba Sports Club, kwa nini wanamuogopa GSM? Naomba majibu kupitia kwako. Kwa mdomo wako wewe mwenyewe. Nijibu.
Tuwaachie watazamaji watoe maoni.
Hapana, mtazamaji mimi mwenyewe na mimi ndio mwongeaji hapa, naongea wazi. Hakuna kinachojificha. Umeelewa? Yanga ni taasisi kubwa. Wao wanajinadi. Mara Simba nafasi ya 6 nini ile sijui Afrika. Afrika ya michongo. Mimi najua ni Afrika ya michongo. Alafu kuna watu wanaedit vitu vya ajabu. Alafu Simba Sports Club kwa mashabiki wanalishwa matango poli. Why? Afrika Club imeshatoka muda sana, haijatoka jana. Umeelewa? Lakini wako nafasi, naweza nikawapa hongera lakini akinafiki Na si wapi?
sio ya kweli.
Kwa nini? Mimi leo na jaji ya kwangu leo. Umeelewa? Tola nimeshaanza muda mrefu. Bosi wangu mimi, mfadhili wangu mimi, sio mdhamini, mfadhili wangu mimi. Kwa upande mwingine, mdhamini wangu wa ligi mwenza GSM, nampa kipaumbele tena kwa mbele kabisa. Nani mshikamano niko naye. Umeelewa? Hao wengine waache chople chople, wakubali tu. Unajua nini? Mimi kama na mtoto wa kike, mfano lakini kwa mfano, Na mtoto wa kike nimeshachukua mahali kwa waoaji, sina budi kukubali.
huo ni mfano.
Nitakubali.
Mtoto wa kike mimi ndio muoaji.
Wanaonifuata mimi lazima na wao wakubali kwamba baba kashachukua mahali. Sisi tuna nini? Kwa nini tupinge?
Sawa bwana, pamoja sana.
Tukachukua mahali.
Bwana, pamoja sana, pamoja sana, pamoja sana, pamoja sana.
Bado mimi hapa.
Pamoja sana. Wewe hapa ni mbwembwe ni nyingi sana kwenye dimba la Mkapa jijini Dar.
Nige namba yako chap, nige namba yako chap. Tuwasiliane.
Haya, pamoja. Niambie.
Mwana Simba. Sawa, ni kama Bene Morrison. Mimi naweza kusema kwamba hawa na Yanga hawa na vigambo tu wanajigamba wao, lakini nachosubiri mimi dakika zianze hapa na mpira dakika 90. Kuna majambo matatu, wao washinde, si tushinde, tupate suluhu. Sawa, wote wanajigamba, wanaongea, mechi wajeanza. Niko kama Bernard Morrison, mimi na imani leo hapa atakufa jitu. Leo hapa lazima tuchimbue mtu na toke mtu. Kwanza moja, mimi ndo bingwa Tanzania. Mimi ndo bingwa wa hapa Tanzania. East Africa sisi wapi? Tuseme Tanzania, si ndo mabingwa. Sawa? Hawa wataongea mambo mengi, watafanya nini? Wata sisi ndo mabingwa. Hata kama mechi ya leo saba watakishinda wao. Na wao watamuka tu kama wanashinda wao, lakini hawezi kushinda. Ulikuwa kama Bernard Morrison. Na hakika mimi nitashinda.
Pamoja sana.
Mimi lazima nishinde blaza.
Pamoja sana.
Na mimi lazima niwafunge kwa sababu nimetoka kwao hawa. Mimi lazima niwafunge. Niko kama Morrison. Mimi wao watoki kwangu. Mimi naongea hivyo blaza.
Pamoja sana.
Eh.
Hawa kama wadogo zetu tunawasaidia, tunawapeleka timu nne.
Kwa hiyo mwananchi mdogo wenu.
Mdogo wetu wanampa tu sivyo hapa kwenye ligi yao ya ndani hapa. Ile kuwatoa nje hamna kitu. Kama uliangalia tuliwabeba mechi ya kwanza tu. Raundi yao ya kwanza pigwa nje ndani. Ile ukiangalia Simba tumetoka kwa kanuni katika klabu bingwa, au sio? Tukaingia shirikisho tukafanya mambo, tukaingia katika makundi. Kwa hiyo tunawabeba ndugu zetu.
Sawa sawa. Natamani kuona mnaendelea kuwabeba.
Na tayari tushabeba, tuwabeba mara ngapi? Wanaingia tena.
Lakini sasa hivi Yanga inaonekana wanafanya vizuri sana na leo wamekuja kwa mbwembwe nyingi sana na wanasema kwamba leo Yanga wanashinda goli 3. Na nyinyi mashabiki wa Simba na nyinyi
Kafanya vizuri michezo mingapi? Kwani msimu uliosha hujaona? Michezo 21 akasema hao ni nani? Mwisho wa picha bingwa nani? Michezo 21 hajafungwa. Wakajitapa wanasemaje bingwa wao? Kweli si kweli? Mwisho wa picha bingwa akaja kuwa nani?
Kama mnavyoona ni kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapa kama mnavyoona mashabiki wa Simba na Yanga wakiingia taratibu na kwa furaha kubwa sana kwa ajili ya kuangalia mtanange huu wa leo. Bwana njoo hapa tuzungumze kidogo. Tuweze kucheck maoni mawili matatu. Ni aje bro?
Ah, fresh wewe.
Bwana kama kawaida.
Kama kawaida.
Niambie mzee.
Ah, fresh tu.
Leo nimekuja kwa furaha sana. Hebu niambie leo labda unaona kitu gani?
Ah, leo matokeo mazuri tu.
Uzuri unatoka wapi?
Mechi saba unampaje mtu ubingwa? Timu ya kuungaunga. Wewe subiri utakuja kupata majibu.
Wewe leo ngapi?
Leo tatu tu.
Tatu.
Tatu tu.
Umeshaona wazee nini?
Hamna. Mpira unajieleza.
Simba kuona wazee
Wale wewe kama unabisha wewe nenda sasa katika vyumba vyao vya kubadilisha nguo kama kuna mganga kienyeji.
Wanafanya mambo yao.
Kama kawaida yao.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.